Yako mangapi? Mawili. Kanisa la kweli na kanisa lisilo la kweli. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza anasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke. Biblia inasema mwanamke. Hii ishara inaonekana wapi? Mbinguni. Alafu anaendelea hivi, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Sasa katika hii ya kwanza tunaona misamiati tu. Yaani unaposoma Biblia hapa unajiuliza, hapa katika Ufunuo 12 ya kwanza anamzungumza nani? Hiyo ishara inamhusu nani? Tunaanza ishara hii, anasema mtu wa kwanza anayetajwa ni nani? Ni nani jamani?
Mwanamke.
Ni mwanamke. Lakini huyu mwanamke kuna maelezo, anasema huyu mwanamke amevikwa nini? Jua. Jamani, tuko pamoja? Mwanamke amevikwa nini?
Jua.
Jua. Naomba tujibu, amevikwa nini? Tunasoma Biblia. Mwanamke amevikwa nini? Jua. Aha. Lakini sasa mwezi ulikuwa wapi? Chini ya miguu yake. Lakini juu ya kichwa chake taji ya nyota ngapi? 12. Kwa hiyo anayezungumzwa ni mwanamke, lakini akiwa amevaa nini? Jua, lakini chini ya miguu yake kukiwa na mwezi, lakini pia kuna taji ya nyota ngapi? 12. Utagundua kwamba huyu mwanamke ameelekeza katika mianga yote unayoijua. Mwanga wa kwanza jua, mwanga wa pili nini? Mwezi, na mwanga wa tatu nyota. Vyote viko kwa huyu mwanamke. Kwa nini? Tutaenda, nitawajulisha kwa ufupi sana juu ya mwanamke mwingine, muone tofauti yake. Lakini huyu ana jua, kuna mwezi, kuna nyota 12, ana taji. Sasa tujue maana ya mwanamke. Mwanamke mwema kiunabii huwakilisha kanisa la Mungu. Fungua katika kitabu cha Isaya sura ya 54 aya ya 5 hadi ya 6, tuone, je, hapa anayezungumzwa ni nani? Je, ni kanisa? Maana nimewaambia mwanamke mwema kiunabii, hapa ni unabii. Na Ufunuo 12 yapasa ujue ni unabii, na lazima utafsiriwe katika unabii. Sasa ili tujue mwanamke ni nani, tuiulize Biblia. Semeni amina.
Amina.
Tuiulize nini?
Biblia.
Biblia tuambie mwanamke ni nani. Soma katika Isaya 54 aya 5 hadi ya 6.
Isaya 54
Aya 5 hadi ya 6 anasemaje?
anasema, kwa sababu muumba wako ni mume wako,
Anasemaje? Kwa sababu muumba wako ni nani?
ni mume wako,
Jamani, Biblia inasema kwa sababu muumba wako ni
mume wako.
yeye aliyetumba kwetu ni sawa na mume. Nitakwambia kwa nini tunatumia hiyo kwenye Biblia. Na tumeumbwa na nani? Na Mungu. Na Yesu Kristo mwana kondoo amekuja kutuokoa. Nasema ni mume wako, endelea.
Anasema Bwana wa majeshi ndiye jina lake,
Kwa hiyo huyu Bwana wa majeshi ndio jina lake. Twende.
na Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako.
Nani ametukomboa? Ni Yesu Kristo. Amina. Na ndiye mtakatifu na ndiye Bwana wetu. Na ndio maana hata hivyo tunasema tunampokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana huyu ni Bwana kwetu. Kanisa la Mungu lina Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Katika kitabu cha Hosea 2 aya ya 19 hadi 20 anasema, nami nitakuposa uwe wangu kwa milele, naam nitakuposa kwa haki na kwa hukumu na kwa ufadhili na kwa rehema, nami nitakuposa kwa uaminifu, nawe Utamjua Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wote mlioko hapa, mimi pamoja nanyi, Bwana ametuposa, ametutoa kule, ametuleta katika kanisa lake. Semeni amina.
Amina.
Kwa hiyo tunapokuwa ndani ni kwa vile tulitolewa kule, na unajua hata hapa muda huu ninapoendelea ni posa ya mwana kondoo kwako. Anaendelea kukubembeleza, njoo kwangu. Kumbuka kuna watu wawili niliwaambia, kuna vita kati ya shetani na nani? Na Yesu Kristo mwana kondoo. Kwa hiyo nikawaambia vita inapigana na wewe ni uwanja wa nini? Wa vita. Na Yesu anakuposa toka kwa shetani, hakufai. Njoo kwangu, nitakuonesha haki, hukumu za haki, nitakuonesha maisha mema, ninakuandalia uzima wa milele. Haleluya, haleluya, kanisa la Mungu.
Amina. Amina.
Kwa hiyo kanisa hapa linalozungumziwa hapa katika kitabu cha Ufunuo ni kanisa la Mungu. Ukitaka kuelewa zaidi, tutende katika kitabu cha Ufunuo ili tuweze kuelewa zaidi. Ufunuo tusome 19, sura ya 19 na ile aya ya 7 hadi ya 8, anasema, na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Amina. Jamani, mpo ampo?
Tupo.
Amina.
Amina.
Shangilieni, maana harusi ya mwana kondoo inakuja, na bibi harusi mkewe amepambwa tayari kumlaki. Unajua kuna somo linakuja mbele hapa, anazungumza kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili, akija kama bwana harusi, anakuja kuwachukua watu wake. Bibi harusi ni watu wote watakaokuwa wakimngojea Yesu Kristo kumlaki. Anakuja, bwana harusi anakuja. Na sikilizeni, hata duniani anayekwenda kumchukua bibi harusi sio bibi harusi kwenda kwa bwana harusi, bali ni bwana harusi anakwenda kumchukua nani? Bibi harusi. Na ikiwa wewe ni bwana harusi anakuja kukuchukua bibi harusi, si dunia itashangaa kidogo? Sasa huyu ndiye ameolewa. Yaani bibi harusi anasema nakwenda kumchukua bwana harusi, na nyie mmekaa tukataeni. Bwana harusi anakwenda kumchukua nani?
Bibi harusi.
Bibi harusi. Yesu anakuja kulichukua kanisa. Haleluya, haleluya!
Amina. Amina.
Kanisa lililoshinda, kanisa la Ufunuo sura ya 12 ndilo ambalo Yesu analichukua. Sasa hivyo basi, mwanamke ambaye Yohana anamuona ni kanisa. Mmeelewa hapo mahali? Ufunuo. Ngoja turudi Ufunuo sura ya 12 aya ya kwanza. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua. Mwanamke anayoonekana ni nini? Kwa maelezo hayo ni nani? Ni kanisa. Tena la wapi? La kivule. Jamani, semeni amina.
Amina.
Yesu anapokuja, miongoni mwa makanisa yatakayochukuliwa ni watu wanaoabudu mahali hapa.
Amina.
Kanisa la kweli limeonekana tangu zamani, tangu zamani. Hebu tuangalie, mwanamke kahaba huwakilisha makanisa ya uongo. Kwa hiyo kuna mwanamke mwema na mwanamke kahaba. Ukiona kwenye Biblia ameandika mwanamke kahaba kiunabii, anazungumzia kanisa la uongo. Haiwezekani kanisa la kweli liitwe mwanamke nini?
Kahaba.
Kahaba. Haiwezekani. Na ndiyo maana Ufunuo sura ya 12 dalili zake zote ni za kanisa la kweli. Ninapofika kwenye jua kueleza kwa nini juu yake kuna jua, utaelewa. Lakini nataka tusome aya moja ili utofautishe juu ya kanisa la Mungu na kahaba, kanisa la ulimwengu, kanisa la uongo lililojaa mafundisho yasiyo ya kweli. Katika kitabu cha Ufunuo Sura ya 17. Ufunuo sura ya 17 na aya ya kwanza anasema, akaja mmoja wa wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Njoo nitakuonesha hukumu ya yule kahaba. Mwanamke namna gani? Kahaba aketie juu ya maji. Sitakuwa na nafasi ya kueleza maji mengi, lakini maji mengi maana yake ni wingi wa watu. Ukiona anasema maji mengi, bahari, anazungumzia wingi wa nini? Wa watu. Na nikwambie mwanamke kahaba, na ninaomba tu hapo nitakapoishia somo hili leo, tutalimaliza kesho, maana siwezi kulimaliza. Hapo niko aya ya ngapi? Ya kwanza. Na mimi nataka uelewe Ufunuo vizuri sura ya 12, ulielewe kanisa. Huyu mwanamke ambaye yuko kwenye maji mengi, kahaba, ukiona maji mengi ni wingi wa watu. Na mimi nataka nikuambie, kwenye Biblia hii tutasoma baadaye, huyu mama wa makahaba ana watoto, na wingi wa watu ni kwa sababu atatawala, atakuwa katika maeneo mengi katika ulimwengu. Siku moja nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja, anasali kanisa la Roman Catholic. Kamwambia, tukazungumza habari za Yesu, akaniambia hivi, kwa kweli umenieleza habari njema na naona ukweli ukweli hivi. Yaani namna Biblia inavyosema na tunavyosoma hizi aya, ninaona kuna ukweli. Nikamuuliza, sasa ikiwa unaona kuna ukweli, kwa nini usiufuate ukweli? Naye akanipa hoja. Akaniambia, mwinjilisti, hivi kweli kama kanisa hili unalolizungumza Ufunuo 12 ambalo ndio umesema ni kanisa la Waadventista wa Sabato, na umenipa sifa zote ya kanisa hilo, naliona kwenye Biblia kweli naona. Hivi kweli mwinjilisti, kama ndio la kweli, ningekuwa na watu wachache hivi duniani? Sasa ili la kwangu nalo kuambia, kila mahali unapokwenda limejaa watu, limejaa watu. Naona ndio kanisa. Mungu asingeruhusu lijae watu. Mwaka fulani alikuja papa hapa. Mnakumbuka? Ilikuwa mwaka gani? Papa si alikuja Tanzania? Alikuja.
Ndio alikuja.
Mliona jinsi mabarabara yalivyojaa. Uwanja wa ndege kwenda huko yalijaa, maana kiongozi wa dini ulimwenguni amekuja. Maji mengi. Kanisa la Ufunuo 17 liko kwenye maji mengi, watu wengi. Tunapokwenda Ufunuo 12 hatuzungumzii wingi wa watu, tunazungumzia sifa ya kanisa la kweli. Na ndio maana Biblia hii ilisema waitao Bwana Bwana ni wengi. Biblia ilishasema ni wengi, maana hata hao wote wanamuita nani? Bwana. Wote wanamuita, wote wanamwabudu huyo Bwana Bwana. Anasema waitao Bwana Bwana ni nini? Ni wengi, lakini watakao urithi uzima wa milele ni wachache. Tupungiane mkono. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Ni wengi. Alafu mahali kwingine akasema njia ni nyembamba na wapitao ni nini? Ni wachache. Lakini ya pili njia ni pana na wapitao ni nini? Ni wengi. Kamwambia rafiki, usiogope wingi, tafuta sifa ya kanisa la kweli na mpango wa Mungu. Maana hata Yesu mwenyewe alipokuja kwa Wayahudi walimkataa, akabaki na wanafunzi 12 na 11. Maana hata wa 12 naye alimsaliti. Yuda aliyeishi na Yesu naye akamsaliti, wakapungua, akawa na watu 12, 11, baadaye watu 70, lakini maelfu walimkataa, wakasema sio. Ili kanisa la kweli sio wingi.
Kanisa la kweli ni sifa za Bwana kwamba je, ni kweli? Lakini nataka nikwambie, tangu kuumbwa kwa ulimwengu Mungu ametembea na watu katika hali hiyo, katika hali ya uchache. Nikupe mfano. Je, waikumbuka gharika? Unaikumbuka gharika?
Ndio.
Kulikuwa na mtu anaitwa nani?
Nuhu.
Nuhu. Nuhu akahubiri miaka 120, akahubiri kwa bidii kama tunavyohubiri. Na Nuhu akienda kuhubiri, wanakaa wanasikiliza, wanaulizana, hivi Nuhu anachohubiri ni kweli? Mbona hatujawahi kuiona mvua? Maana wakati mvua zilikuwa hazinyeshi, baraka za Bwana zilikuwa zinatoka chini ya ardhi. Yaani mnapanda, lakini Mungu mwenyewe anajua hamna haja ya mvua. Kwa hiyo unatuambia habari ya mvua. Hawakuamini. Waliookolewa mnajua ni wangapi? Ni watu 8 kati ya mamilioni ya watu, watu 8. Mungu hachezi na wingi. Mungu anahitaji wewe uwe ndani ya kanisa lake la kweli. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hivyo Mungu ndivyo anavyotaka, na mimi naenda taratibu, hata nisipofika mbali kesho nitamaliza, lakini nikwambie kuna kanisa la Bwana, na Bwana anawaita watu wote, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami katika ili kanisa la kweli ndani yake nitawapumzisha. Na ndiyo maana katika kanisa hili watu ambao wamepokea Yesu Kristo kweli kuwa Bwana wa maisha yao na Mwokozi wa maisha yao hawatikisiki na makwazo. Hamjanielewa? Semeni amina.
Amina.
Hawatikisiki na nini? Na makwazo.
Makwazo.
Yaani ukishaingia ndani ya kanisa la kweli utakutana na kavita fulani na kenyewe kako ndani ya watu ambao nao wameingia ila hawajakamilika, lakini wakikutikisa umesimama imara, maana umechaguliwa. Amina.
Amina.
Umesimama imara maana umechaguliwa. Hutembei na makwazo, unasimama imara maana unamsubiri ajaye. Hata hivyo tulijifunza, baada ya yote yeye anaishi ndani yako. Huyo Roho Mtakatifu anachukua ile sehemu ya mwili, anaingia yeye, anakuongoza, anasimama badala yako. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hili ndilo kanisa nataka nilizungumzie hapa leo. Kwa hiyo mwanamke kahaba ni kanisa la uongo, lakini mwanamke mwema la Ufunuo 12 ni kanisa la kweli la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu analifananisha kanisa lake na mwanamke mwema ili tuweze kuelewa upendo na uhusiano unaotakiwa kuwepo kati yake. Kwa nini Mungu atumie mwanamke? Wote mlioko hapa mnaelewa mahusiano yanayokuwa kati ya mume na nini na mke, mnaelewa upendo unaowafunga ni mkubwa. Hata hivyo ametaka kutumia hivyo, maana upendo wetu haujakamilika, ila angalau tumwelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndiyo maana mwana-kondoo, maana tutashinda kwa damu ya mwana kondoo. Anaposema kwa damu ya mwana kondoo, maana yake ni mume aliyejitoa kweli kwa ajili ya kanisa akafa hata msalabani.
Amina.
Kwa hiyo Yesu kwa ajili yako tu anavyokupenda kwa upendo wa agape, wewe akaacha enzi. Huyo mume huyo mwanaume akaacha enzi, akasema siwezi kukubali mtu nimpendaye kiasi hiki apotee milele, siwezi. Maana Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Na kwa sababu ya dhambi lazima tufe. Yesu anasema siwezi kukubali Asha anayenitazama, Petro, Susana, nani, siwezi kukubali afe. Anakupenda kwa upendo wa juu wa juu, kama mume hawezi kukubali. Na Kabisa chini, kutoka juu katika enzi, akafa msalabani. Na niwaambie, hakuna kifo chochote kingeliweza kuukomboa ulimwengu. Sio mwanadamu kwa ajili ya mwanadamu, lakini mkombozi ni Mungu mwenyewe, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ndiye anaitwa mwana kondoo. Kwa hiyo tunamshinda. Unajua, mpaka nashawishika nizungumze habari za msalaba kidogo, ili tuelewe upendo wa huyu Yesu kwa kanisa. Wakati Yesu anatufia pale msalabani, yuko pale anachapa viboko Mungu, ila wakati huo amevaa binadamu kwa 100%, anapigwa mijeledi, alafu anamtania, wanasema ikiwa wewe ni Mungu basi shuka katika msalaba. Anawatazama tu kwa huruma, alafu anasema Baba, uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Huyu anayekufia huyu anapigwa pale, Mungu. Na mambo yalipokuwa magumu kwake, anapomtazama Baba, anapomtazama Mungu, ameachwa peke yake, ndio akalia kabisa, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yani Mungu wangu Mungu wangu, mbona umefanya nini? Umeniacha. Hiki ndicho kipindi kigumu cha mwana kondoo, na hapa ndipo ambapo angekosea kidogo angeshindwa. Na Mungu anasema lazima ukinywe kwa ajili yao, unawapenda. Lakini alisimama imara, akabaki katika utukufu wake na akatufia kweli, na siku ya tatu akafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ngoja niwaambie, pale msalabani yale mambo yote yaliyokuwa yakitendwa, kumtemea mate, kumchapa viboko, wala ilikuwa sio nia ya wale watu, ila ni mtu mmoja anaitwa Ibilisi na Shetani. Kwa hiyo ndiye aliyekuwa akichochea, na kusudi la Shetani lilikuwa hili moja, Yesu asife msalabani, ashuke. Ndio maana anasema, je, wewe si mwana wa Mungu, si ushuke, una uwezo. Ni mbinu za Ibilisi kwamba Yesu afanye nini? Na niwaambie, Yesu angalishuka asingekufa, tusingekombolewa. Wokovu wetu ni kifo cha Yesu.
Amina.
Jamani, wokovu wetu ni kifo cha Yesu.
Amina.
Kufa kwake kunatufanya sisi tuwe hai. Na ndiyo maana wote wanaomchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao wanalo tumaini ng'ambo ya maisha haya.
Amina.
Sijui kama mnanielewa, najua na watazama we. Wanalo tumaini ng'ambo ya nini? Ya maisha haya. Hao wanaomwamini Yesu wanalo tumaini. Wanalo tumaini. Kwao kifo si kitu. Maana ndio maana 13:14 Ufunuo, heri wafu wafao katika nani? Katika Bwana. Huyo Bwana ni Kristo. Haleluya.
Amina.
Huyo Bwana ni Kristo. Haleluya.
Amina.
Heri wafao katika Kristo, hao watamwona Bwana, watafufuliwa. Ikiwa Yesu ameshinda, nao ni washindi. Ikiwa alifufuka, nasi tutafufuliwa katika jina la Yesu Kristo. Pokeeni baraka jioni ya leo kwa ajili ya ufufuo ujao, ili mradi tu mumwamini. Ingieni katika kanisa la kweli hili la Ufunuo sura ya 12.
Amina.
Katika kitabu cha Wakorintho, katika kitabu cha Wakorintho, tufungue katika kitabu cha Wakorintho sura ya Wakorintho wa pili, Korinto wa pili na ile sura ya 11, katika ile aya ya pili anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu. Maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja, ili nimletee Kristo bikira safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Paulo mtume aliyetumwa anasema naona wivu kwa ajili ya Bwana, maana nalimposea nimletee yeye Kristo bikira namna gani?
Safi.
Safi. Bikira safi ni mtu asiye na mawaa. Bikira safi ni binti ambaye hajui dhambi.
Semeni amina.
Amina.
Binti asiyejua nini? Dhambi. Baada ya kuposwa na kumkubali wewe, hata kama ulikuwa mtenda dhambi, unatengenezwa, unakuwa bikira nani? Safi katika Kristo. Semeni amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bikira safi. Anasema nina wivu. Huo wivu ndio wa Kristo kwa watu wake. Katika kitabu cha Efeso 5 utajisomea baadaye, andika mafungu haya. Efeso 5:25 mpaka 32. Upendo wa Yesu kwa kanisa unazidi upendo uliopo kati ya mume na mke wa kawaida. Ndiyo maana kwa upendo huo Yesu amelifia.